Kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 12 Biblia inasema, Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku nami nitakupa mbao za mawe ile sheria na hiyo amri niliyoandikia ili wafundishe. Musa, Mungu akamwita, akampa kibao, akampa na jiwe. Haya ndio mambo waambie wana wa Israeli wafanye. Wana wa Israeli wakasema, huyu Musa yaliyompata huko ni kitu gani? Mbona anachelewa? Mbona hajarudi? Mjuaji mmoja akasema, tengeneze madhabahu bwana. Akachukua ndama wao, ndama wakamweka, wakampamba, wakaanza sherehe, vigelegele vya shangwe, furaha ikaanza. Wakati Musa anasema kuna kelele nasikia, hizi kelele si za watu walioshinda, ni watu waliojichongea Mungu wao, wamwabudu, wamtumikie yeye. Musa alivyokuja akasirika, akazivunja zile mbao. Musa akawa amemkosea na Mungu. Lakini tunamwona Nabii Eliya. Nabii Eliya alikuwa anamiliki mlima wa Karmeli. Wakati watu wameenda kutoa sadaka, akawaambia toeni sadaka, alafu muite Mungu wenu. Mungu yule atakayejibu kwa moto ndiye Mungu wa kweli. Wakaweka sadaka, wakaweka kuni, wakaweka moto, wakaita Mungu wao haji, wakajikatakata, wakajichana, Mungu wao haji. Eliya akashuka tu akasema, na ijulikane hivi leo kwa mimi mtumishi wako Eliya, umeniita mtumishi wako, ni mimi niko hapa mtumishi wako, shusha moto. Moto ukashuka, ukalamba yale maji, ukalamba ile sadaka, sadaka ikaliwa. Maana yake nini? Ule mlima ulikuwa wa Eliya, si wa Baali. Bwana asifiwe. Hasa ukiitwa kwa yale mashindano wewe ungeweza. Eliya ana mlima wake ambao ina madhabahu ya Mungu aliye hai. Alafu anakuambia Baali njoo huku. Baali kwa sababu anajiona kwamba yuko ngangari sana. Akasema mimi naenda, kaenda. Akafika, unapiga simu not reachable. Kwamba mtumiaji unayempigia simu kwa sasa hapatikani tena. Mpigie baadaye tena. Mtumiaji wa simu hapatikani, mpigie baadaye. Wakashangaa, Mungu ameenda wapi? Ndio Eliya akawashinda na Yesu akawa ameshinda. Haleluya. Lakini pia mfano wa Ibrahim na Eliya imetosheleza kutuonyesha kuwa ni vigumu kuziharibu madhabahu za milimani isipohamishika kama wewe huna madhabahu iliyo juu ya mlima, yaani madhabahu ya juu. Kama hauna madhabahu ya mlimani, maana yake huwezi kuvunja madhabahu yaliyo kwenye milima. Yaani wewe inabidi uwe mpole tu, unyamaze kimya, upigwe tu. Lakini Yesu Kristo huyu ndiye shujaa aliyezikwa, akafa, akafufuka.